Hello ASOV TV, hello wakina mama wa Asov popote mpatikanako ulimwenguni, Dame Iva, Cheri Toto, Mama Jeanne Asove, Asov DRC Congo, Asov Burundi, Tanzania, Sweden. Ninakwenda kuwasalimu kupitia kipindi chetu kya Odi Odi Mutaani, na ndani ya kipindi chetu utakuwa nami mtangazaji wako Luciana, na nyuma ya kamera niko naye director Akanako. Na kwa siku ya leo nitakwenda kuwatembelea wakina mama ambao wanajishughulisha na biashara ambayo ilikuwa inatoka kwenye mji wa Bukavu ikitufikia hapa kwetu Uvira, na wengine wanakuwa wanatosha biashara kwenye mji wa Goma inapitia Bukavu hadi Uvira. Ila kwa sasa kuna changamoto kubwa kupitia biashara hiyo kutokana na usalama mdogo wa nchi yetu, ila wamama hawachoke, wamama wanaendelea kupambana, na tutakwenda kukutanana na baadhi ya wamama wakisema kupitia biashara zao za Bukavu Uvira. Basi ninakusisitiza wewe ambaye unanitazama usitoke kando ya TV yako, na pia acha nikukumbushe, nenda kusubscribe, share pamoja na wengine, pia usikose kucomment. Baada ya kukutana na mama ambaye anauzisha maradio, biashara ambayo inatoka Bukavu, acha tu nikukumbushe kama tuko kwenye Odi Odi Mitaani, na mara nyingine tunakwenda kukutana na mama ambaye anajishughulisha na biashara ya vitenge. Jambo mama,
Jambo sana dada.
unaitwa nani?
Faida Neli.
Naona mama unajishughulisha na biashara ya vitenge, na kama tunavyojua biashara ya vitenge inatoka kwenye mji wa Bukavu kwa sasa, na kutokana na hali ya nchi yetu mnakuwa mnafaa pour que biashara iendelee.
Dada, tunasumbuka sana kutokana na hali ya nchi gisi iko hivi, kupata biashara inakuwa ni matatizo. Ukiagiza mzigo Bukavu itafanya hata miezi 2 njiani njo ifike hapa, kisha kuilipia mzigo tulikuwa nalipia 15,000 francs congolais, kwa leo inakuwa ni kuilipia $50. Kama unaangalia duka iko wazi, hakuna biashara, hakuna gisi tupate biashara.
Sasa maisha ya saa hii na ya zamani, kama unatoa ile malalamiko na kama biashara yako ndio inakuwa inakuendeleza kimaisha, changamoto gani sasa unakuwa unazipitia kimaisha?
Maisha inakuwa magumu sana tena sana. Batoto kupata chakula ni shida. Kwanza hivi sijui kama batasoma juu ya matatizo ya hali ya nchi, hautafanya biashara gisi inavyostahili. Maana tunasumbuka, usikie tuna insécurité napita bwingi. Hata kama uko na ile sanfro utarangua je, upite wapi? Njoo ile dada, tunasumbuka.
Mama huyu anasema wanasumbuka kupitia njia za Bukavu juu ya insécurité na abiko napata biashara kwa wakati na maisha inakuwa magumu. Tungetaka tu kujua kwa mwisho, mama, hii kazi unakuwa nayo na muda gani?
Hii kazi nakuwa nayo zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Na hii kazi yako inakuwa inakulelea watoto pamoja na kupitia kazi hii inakuwa inakulelea watoto na kuwasomesha.
Ndiyo, hatuna kazi mbili, ni hii moja tu njo inalea watoto, inawasomesha, inawatunzisha, inawavalisha. Ni hii kazi tu.
Porque we kama mama uendelee kupambana kama siku zote kupitia miaka yote hii, unaweza taka tena nini au kikue au kifanyike juu kazi zetu ziendelee za wakina mama?
Kwanza kusudi tu kazi iendelee vizuri, cha kwanza tunahitaji ni amani, na ya pili watufungulie njia ya kwenda Bukavu, tuwe tunapata ile biashara kama inavyostahili.
Mama wa pili analalamika kupitia njia. Wamama wanapenda kujishughulisha, wamama wanapenda kupambana, lakini kwa sasa kuna changamoto kubwa kutokana na njia ya Bukavu kufungiwa na kupitia usalama mdogo wa nchi yetu. Ndio maana kwa sasa biashara ya wakina mama haiendelee, lakini mama huyu naye analalamika njia ikifunguka biashara yao ya vitenge itaendelea na maisha itaendelea kama kawaida na wataendelea kupambana. Asante sana mama.
Sawa dada, nashukuru.
Asante.
Malalamiko yetu muifikishe.
Ya kwanza nyumba yote iko wazi, hakuna hata kitu. Depo iko wazi, hamuna hata biashara. Mwe peke munaona ukami gisi iko, tutaishi hai na batoto, mtufungulie njia. Tunateseka, bazazi banateseka sana.
Kwa hiyo mnaona nyumba yote iko wazi, njoo depo hii, hamuna hata kitu hata kimoya. Mtufungulie njia, njo tunahitaji njia ifungulike.
Mama analalamika njia ya kufungulia, awalombe mbili ama tatu, lakini malalamiko makubwa ni njia ya Bukavu kukua wazi. Na wewe ambaye unanitazama, kama uko hapa Uvira kwetu, basi tusapoti wa mama hawa, hata kama biashara inakuwa bei, wapitie nunua tu, njoo kusapotiana kikazi. Wa mama ASOV TV ambao mnanifata mahali popote mulipo, nyie ambapo muko Kongo, muko Sweden, Burundi, maeneo yengine, najua mnaweza kununua biashara hii. Muone gisi depo iko vide, lakini malgré depo iko vide, ba mama wanaendelea kupambana. Na ukihitaji kitenge hapa tuko Mwaveni Uvira kwa ajili ya kusapoti kazi ya mama iendelee mbele kwa wakati kama na hii yenye nchi yetu iko kwenye matatizo ya usalama mdogo. Unaweza tu kutupigia simu na utapata kitenge kyako kwa wakati, ni kwa ajili tu ya kusapoti kazi ya wakina mama. Basi tunaendelea na kipindi chetu ya Odi Odi Mtaani, na hapa niko kwa mama ya viato, na viato kama tunavyojua navyo vinatoka kwenye mji ya Bukavu, na nitakwenda kuongea na mama kati ya mama ambao wanajishughulisha na uchuruzi ya viato. Jambo mama, unaendeleaje?
Jambo sana dada. Basi uchuruzi tuko tunakokotana, lakini niveau Bukavu ndio tunapata biashara hivi, tuko tunaenda Burundi, tuko tu tunaenda juu tupate tu rasio, lakini Bukavu ndio tunapataka biashara, tunakulisha watoto, tunasomesha watoto. Lakini hivi tuko tunaenda Burundi, ni kulipa nyumba inaanza tushinda, ni kukulisha watoto inaanza tushinda, tuye tutaishi aishie bamoya.
Tofauti ya Bukavu na Burundi inakuwa iko wapi? Na yote ni biashara ndio mnaleta ya viato.
Tofauti iko sana juu bei zinazidiana. Bei zinazidiana. Bukavu tunalangula bei mzuri na tunauzisha bei mzuri, lakini Burundi tunalangula kumarundi tunakia uzisha kumakongo, njo maana kuzishe kona tushinda.
Na wewe kama mama unaweza ambia aye serikali yetu kwa ajili ya njia ya kwenda Bukavu?
Mie ndeza bambia batusaidie sana, batusaidie sheba mama tunateseka, batufungulie njia. Batufungulie njia tuanze enda Bukavu tulangule biashara. Bukavu njo tunatosha chakula batoto, baturumie, batusaidie. Batusaidie sana, batufungulie njia.
Mama huyu naye analalamika kupitia njia ya Bukavu kufungwa, anataka wawafungulie njia ya Bukavu njoo maisha yaendelee na biashara yao iendelee kama tulivyokuwa zamani. Wamama hawachoke kupambana, ijapokuwa njia kufungwa, lakini hawachoke. Mama, unakuwa unaendelesha biashara yako malgre njia kufungwa, na uko unajisikia aye ama kuendelea aye?
Hakuna, mie niko mala leze kabisa, biashara biendeke hata mzuri. Juu unakia jikuta makuta ulirangua amo na njo tena banaanza kukupatia. Uluza kiato ya 20,000 bu, kisha banaanza kupatia 8,000 francs. Sini bimoya tu. Njo manake binanishinda mie sienda ndaishi je.
Na uko na miaka ngapi kwenye hii kazi ya viatu?
Niko na miaka 22. Niko na churuza.
Na selo experience yako ya zamani na ya sai, unaona kama hauwezi tena kuendelea kama zamani au unaweza kuendelea?
Mie ni njia kifungulia ndeza tu endelea. Me mkituacha hivi manake shie bamwa tunateseka. Tunateseka sana. Juu experience iko tu ya mingi kubiato ya Burundi na ya Bukavu.
Asante sana mama, tunashukuru sana kwa kazi.
Asante na we dada.
Hapa tuko fasi nyingine ya wamama ambao wanajishughulisha na biashara ya nguo, nao tuwasikilize. Jambo dada, unaendeleaje?
Jambo sana, tunashukuru Mungu polepole.
Kazi njema.
Polepole hivi kisu tunatuona hakuna vya kufanya. Hatutasema njema juu vitu vinakatala.
Vitu vinakatala mo aina gani? Ndio maana naona semea vitu vinakatala.
Dadangu, viko virefu. Tuko natumana vitenge juu vitufikie hapa. Ni shida. Maana tunalipa makuta ya mingi sana tena sana na juu vikufikie sasa. Unalia. Na pako vimwa vita kufika mapema vinafanya hata mwa abia kudemea kwenye huko. Make ni shida tu.
Sasa na kupitia zile changamoto sasa viko vinafika hapa, Donc biashara nayo biko vinakuwa vinatoka kama kawaida, sa vile zamani gisi mulikuwa mnauzisha na sai kuko difference gani?
Biashara gisi tulikuwa nauzisha mbele na sasa hakuna, make kuko tofauti ya kabambi. Mbele tulikuwa nauzishaka na biashara vinatoka me kwa leo juu bakuuzie unasengera kwanza kilia na biko bei kushinda hata gisi ilikuwa mbele. Tunabilipia bei na she tunafika napandisha bei juu tuone kama tutaweza jilopola na sheka dogo tusiombe. Sana tukishapandisha vile hakuna beba tatuzia, tunajikuta tuko tunaomba.
Lakini muko munakuwa donc mukisha pandisha bei vile muko munakuwa munapata kale ka faida kidogo kupitia hiyo biashara malgré kuvituma vile kwa bei.
Tukapata 0.1 na sasa mwana yo 0.1 utaipata unarudisha ile mali yako yenye ulirangulie kujuu tu siombi na makuta yako unaamua tu kupana vile vile, hakuna temu kitu.
Na kwa mwisho dada, ningependa kukuulizia kwa mwisho, wewe kama wewe, so unaona kuko watu ambao wanakuwaka waliona biashara inakuwa na magumu mbalimbali, unajikutana na kata yake tamaa, anajiachia. Unaweza waambia ae, na juu wewe so unaona wewe unaendelea kwenye kazi malgré upate ile 0.1 yenye unasema, lakini unakazana na kazi yako ile, inakuwa nini yenye inakutuma sana sana ujikaze kupambana vile?
Kitu ya kwanza ndeza bambia basikate kwanza tamaa ya kuchuruza, bapambane, lakini ketu nasi batusaidie njia ifunguke tu juu na she tunateseka. Tukiendelelea mwa hii kazi hii njia gisi iko na gisi vitu viko hatutaweza, ni shida tu. Tungeomba batu batusaidie, bakubwa ya nchi, wakuu viongozi watusaidie sana juu hii njia ikifunguka na she tutaona klere, lakini bila hivyo tutavunjika nguvu. Lakini tungesi wakuu viongozi watusaidie sana, watufungulishie njia.
Wamama wote kwa sasa wanalalamika kupitia njia ya Bukavu kufunga. Jambo mama,
Jambo sana.
na unaweza tuambia nini kupitia hii biashara yenu kwa sasa? Muko mnavileta directement munjia ya Bukavu au viko vinapitia wapi?
Biashara kwa sasa tunavipata kwa shida sana. Gesi ndeza ongea ni kwa shida tu. Biashara tuko tunaanza vipata, manake inaonekana we uko hapa Uvira, klia mwenyewe unauzia mzigo iko Bukavu, mzigo hauoni. Yaani unasema tu niko na shida ya mzigo, kilia na kupakizia na vya kuchanika. Mie nilipata na vya kuchanika na vya vinafanana kama yo utafikiria maana walipitishaka mlitope ya Bukavu njo wanakuletea. La ajabu juu hauendi binakufike ko tu vile uko oblige kubipokea vile juu basi uone kama unaweza jaliwa tena kupata hata ile kapitali yako kidogo yenyewe ulikuwa ulituma. Kwa kweli tunateseka na tunasumbuka ni vile.
Bamama wote biko nalalamika juu ya njia. Wewe ambaye unanitazama kuanzia mwanzo hadi mpaka hapa uko asikia malalamiko ni juu ya njia. Tofauti na hiyo, wamama wanajituma, wamama wanapambana kwa ajili ya kuendeleza maisha yao na biashara yao iendelee. Ila kwa sasa wanajituma tu hivyo kwa ajili wasipoteze kapitale yao. Anatandagi sibiko banangoya njia ya Bukavu ifunguke. Na wao ambao unanitazama, usikuwa nakosa kukomantea, ama kama una pendekezo ama kama unataka kusema neno kupitia television yetu, karibu tu. Na asante sana mama, tunashukuru.
Sawa, na sisi tunashukuru pia, lakini tunasi wakuu viongozi wangetusaidia sana njia ifunguke. Kwa kweli tunateseka. Tunateseka sana juu ile njia ilikuwa inatusaidia. Hata mwenye nena kamtaji kake ka 300,000 500,000 ya mafra alikuwa anajikuta anapanda, anaenda leta biashara vidogo vidogo na batoto banaendelea kupata gisi ya kula na gisi ya kusoma. Lakini kwa sasa vitu vinakuwa vigumu. Kwanza hatujua hata masomo ikifunguliwa, bamoya batoto hawatasoma, vitu ni vizito. Batusaidie sana njia ifunguliwe.
Pole sana mama na courage tena. Tunashukuru wewe ambaye unatutazama kwa siku ya leo, na hivi tunakwenda kumalizia kipindi yetu ya Hodi Hodi Mtaani, na ulikuwa nami mtangazaji wako Luciana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na washukuru sana ninyi ambao mnanitazama na ninyi ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu na kushare pia kucomment, na pia musisitize wengine msichoke kusubscribe channel yetu. Asante.